Zaburi ile ya 49 mstari ule wa 8 anasema, nafsi ya mtu ina gharama, wala huwezi kuiokoa kwa fedha wala dhahabu. Nafsi ya mtu ina gharama. Ujumbe ambao nimekuletea leo ni ule ujumbe niliokupa mwanzo, na hii itakuwa ni part B au part 2 yake. Unaweza ukajiuliza maswali, nafsi ya mtu ina gharama inamaanisha nini? Nafsi ya mtu ina gharama maana yake huwezi kuiokoa kwa mikono. Kwa lugha nyingine tungesema si kazi ya mikono iletayo wokovu, si uwezo wa mtu uletao wokovu, si uwezo wako, si uwezo wangu unaoweza kumpelekea mtu apate wokovu. Sisi kama sisi tufanye kama wanadamu kwa pati yetu, na Mungu ana pati yake. Matakwa yako si matakwa ya Mungu. Ndio maana anasema usiape kwa mbingu wala nchi. Usiape kwa mbingu wala nchi. Kwa sababu gani? Kile unachokiapa leo kimetengenezwa na mazingira na mapito unayopita, lakini hakitakuwa hivyo kesho. Unaweza ukaapa kwamba mimi siwezi kufanya jambo fulani, lakini mazingira atakapokuja yatakulazimisha ufanye jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme matakwa ya Mungu si matakwa ya mwanadamu. Lakini utakosea sana kama utakaa na kutafuta kuonyesha jinsi gani wewe una nguvu au jinsi gani wewe unaweza kufanya jambo fulani. Why? Nakumbuka mwaka fulani kuna mtu mmoja alikuwa anazindua maonyesho ya kuruka kutoka gorofani mpaka chini, na ametega yale masemi tanki ya maji ili anaporuka kutoka juu mpaka chini uwe ule mchezo na uwe unamuingizia pesa na watokee wafuasi kadhaa ambao watakuwa wanafanya hivyo. Alifanya mazoezi na alijiandaa vizuri sana, lakini siku ya kuzindua aliruka, na badala ya kuingia kwenye semi tank la maji ambapo ndo angepona, akaruka akadondoka, akajichanganya akarukia pembeni. Kwa hiyo uzinduzi ukahairishwa, au niseme uzinduzi ukashindikana, na yeye alikufa pale pale, na ikatangazwa kwenye vyombo vya habari, nafikiri kwa 2018 kama sio 2019. Alitaka aonyeshe jinsi gani anaweza akafanya zaidi. Na mimi sisemi tusisubutu, tunathubutu, lakini ni nzuri sana ukafahamu nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukajiona umeokoka sana, alafu Mungu akataka kuonyeshe kwa jinsi gani wewe bado ni mnyonge. Ndio maana ile Ufunuo anasema unajiona hutajiri, lakini mimi nakuona uchi, maskini wa kutupwa. Unajiona umekamilika, lakini mimi najiona uko nusu, haufai. Kwa hiyo hebu tufike mahali tumpe nafasi Mungu kwenye maisha yetu. Tumpe nafasi Mungu kwenye maisha yetu. Sisi tufanye kwa sehemu yetu, lakini tuache ile nafasi ya Mungu ibaki kama Mungu. Ndio maana wengine wakasema Mungu atabaki kuwa Mungu no matter what. No matter what is happening, no matter who is saying what. Nani anasema nini na nini kinatokea wapi, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Aliyegundua corona ndiye aliyekuwa wa kwanza kufa na corona. Can you imagine? Amegundua kwamba kuna ugonjwa wa corona na akatupa, naweza nikaisheje, precautions. Nini tufanye, tusisalimiane na mengine akasema, lakini ndo aliyekuwa mmoja wapo kati ya wale watu wa kwanza waliokufa na huo ugonjwa. Unaweza kujiuliza swali, unakutana na mganga wa kienyeji aliyekubuu, watu wanatoka mikoa na mikoa wanamfuata, alafu wakifika kule wanapata huduma na wanapona na wanapeleka sifa mikoani kwamba hakika katika mkoa ule na sehemu fulani kule kijijini kuna mganga ambaye ana uwezo wa kuponya hata kuunga mifupa, ana uwezo mkubwa sana. Alafu siku ya siku naenda hospitali unamkuta huyu mgonjwa, huyu mganga amelazwa, na ni mgonjwa anahitaji kuongezwa damu na maji kama walivyo wagonjwa wengine. Unakutana na mwalimu wa malezi shuleni, alafu mtoto wake ndo amekuwa wa kwanza kufukuzwa kwa utovu wa nidhamu. Nataka niseme si kazi ya mikono iletayo wokovu. Si kazi ya mikono iletayo wokovu. Human resource manager mwanae mmoja hapo hana kazi. Can you imagine? Ni sio kazi ya mikono iletayo wokovu. Mtu amefaulu na ana GPA kubwa, ana miaka 5 6 mtaani, hajapata kazi. Then kuna watu wenye VGPA vya ovyo ovyo sasa hivi wanakula shavu. A friend of mine ambao hawakufanikiwa kusoma, walishia form 4 la 7 na wengine. Sasa hivi wanakula shavu, wana pesa kuliko mtu yote ambaye ana PhD na masters ambaye alisoma naye kwa wakati ule. Si kazi ya mikono iletayo wokovu. Si kazi ya mikono iletayo wokovu. Kitakachokufanya uokoke na kitakachokufanya usalimike ni kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Usiangalie sasa mbona yule ni mchungaji na mbona watoto wake hawana nidhamu, wameolewa kienyeji, wamezaa nyumbani, wanavuta bangi. Si kazi ya mikono yake inayoweza kuwaokoa. Yeye pia angependa watoto wake waishi maisha ya kumpendeza Mungu, na yamkini amefanya jitihada zote za kutoa malezi mazuri kwa watoto wake, lakini wakati Mungu akiamua jambo liwe hivi litakuwa hivyo. Nilikusomea ile Warumi 8 kwenye ile part 1, nikasema Mungu mrehemu amrehemuye na humfanya moyo mgumu atakaye kumfanya moyo mgumu. Kumbe kurehemiwa hakuko katika uwezo wa mikono ya yeye atakaye, bali kuko katika mikono ya yeye arehemuye, yani Mungu. Kwa hiyo Mungu akiamua kumrehemu mtu atamrehemu, na Mungu akiamua kumfanya mtu moyo kuwa mgumu atamfanya moyo kuwa mgumu, bila kujali huyo mtu amefanya jitihada kiasi gani, amepambana kiasi gani, amehangaika kiasi gani. Kwa hiyo unapokuwa unapita kwenye mapito, unakutana na shida, unakutana na vikwazo, unakutana na watu wanakusema vibaya, usipate shida. Mtegemee Mungu. Daudi anasema umeandaa meza mbele yangu, mbele ya watesi wangu. Sasa Mungu atafanya meza mbele yao. Mungu atakutengenezea meza mbele yao. Acha waseme na acha wazungumze juu ya maisha yako kama wanajua maisha yako kuliko hata we mwenyewe. Lakini Mungu ataandaa meza mbele yao. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake hunifariji. Ameandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hebu jifunze kujua kwamba Mungu ana nafasi. Watumishi wa Mungu walikuwa na nguvu nyingi za Mungu, hata Musa akiwemo, walikuwa na upako na mafuta, lakini hawakuweza kuendelea kufanya mambo yao au kupita kwenye mapito yao bila kumtaja Mungu. Na ndipo Yeremia anasema, nami nikikaa kimya kama sitalitaja jina la Bwana, basi mwilini mwangu mmekuwa kama moto uwakao ndani ya mifupa yangu, nami siwezi kunyamaza. There is no means unaweza ukawa quiet mbele za Mungu. Iwe unapita shida, utamtaja Mungu. Iwe unapitia mambo mazuri, mtaje Mungu. Mpe nafasi Mungu kwenye maisha yako. Mpe nafasi Mungu kwenye maisha yako. Daudi anasema siogopi yajayo, maana aliyopita tu ni ushuhuda. Kama Mungu aliweza kunivusha katika lile, anaweza kunivusha katika hili. Kama Mungu aliweza kupigana na watesi wangu wenye uwezo ule, anaweza kupigana na watesi wangu katika hili. Muamini Mungu na mpe nafasi Mungu. Amini kwamba Mungu anaweza kufanya bila kujali watu wanasema nini. Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kukuinua mpaka watu wakashangaa imekuwaje, kwa sababu sio jitihada zetu peke yake ndo zinaweza kutufikisha tunakokwenda. Jitihada zetu ni, naweza nikasema ni maandalio ya moyo ya mwanadamu, lakini Mungu ana nafasi ya kuthibitisha zile jitihada zetu. That's why Mhubiri 4 anasema, Mhubiri 16 anasema, Mhubiri 16:1 anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Basi Mungu atazithibitisha njia zako. Anasema hivi, Mungu atazithibitisha njia zako. Kwa hiyo fanya jitihada zote, lakini weka namba moja Mungu. Mpe nafasi Mungu. I say my friend, mpe nafasi Mungu. Ukikuta mambo yanaenda, basi jua Mungu ndo amekufanya mambo hayo yaende. Mpe nafasi Mungu. Na ukikuta mambo hayaendi, yamkini uko mbali na Mungu, lakini pia unaweza kuwa karibu na Mungu, ila Mungu akakupa tu ni wakati wa kujifunza na akakuimarisha. Mungu hutumia majaribu kukufikisha unapokwenda, kwa sababu yale majaribu yataonyesha udhaifu wako. Kwenye ule udhaifu utamtumia Kristo kuimarika, na utakapoimarika, basi utakapokuwa unainuka, utaweza kustahimili vikwazo na majaribu na vishindo vya maadui zako. Kumbuka, utakapokuwa umeinuliwa, maadui watakuwa wengi. Kwa hiyo ni rahisi kupoteza nafsi yako mapema. Kwa hiyo Mungu anakuacha kwanza upite kwenye mazingira magumu yale ambayo yatauimarisha moyo wako, yatakupa mbinu Yatakupa namna ya kumweka Mungu karibu, ili pale itakapotokea sasa majaribu yanainuka, upo juu na umeinuliwa, majaribu yanavyoinuka utamtegemea Mungu wala hutatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtegemee Mungu mambo yanapoenda, mtegemee Mungu mambo yanaposhindikana kwenda. Kumbuka kwamba Mungu ana njia zake, njia zake sio njia zetu, na wala mawazo yake si mawazo yetu, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu anawaza juu sana na sisi tunawaza chini sana. Anasema kama mbingu zilivyo mbali na nchi, na mawazo yetu na mawazo ya Mungu hayafanani. Mungu anawaza mema sana juu yetu. Haijalishi unapitia mambo magumu, hapo kwenye magumu ndo ambapo Mungu anakuwazia mema, ili ukitoka hapo ung'ae kama dhahabu. Na njia ambayo Mungu anaitumia ni njia ajabu sana, kwa sababu hutumia majaribu kutuimarisha na hutumia mapito fulani ili yale mapito yatuimarishe. Na kwa Mungu njia sahihi na salama kumfikisha mtu anapotaka kumpeleka ni njia ya maadui, ni njia ya watesi, ni njia ya majaribu. Mungu akitaka kukufikisha mbali, wakati mwingine anaweza akatumia majaribu mazito. Kwa wakati mwingine kama kweli upo karibu na Mungu na ukaona mambo ni mazito sana, basi jua kwamba mwisho wa hayo mazito Mungu atakutukuza na atakuinua. Mambo yako yatakuwa mazuri sana, misingi yako itakuwa imara sana. Ndio maana nikaimba wimbo unaoitwa Utang'ara kama Yakuti Samawi. Isaya 54 mstari wa 11. Anasema, wewe usiyetulizwa, wewe uliyerushwa na tufani, uliyerushwa na misiba, uliyerushwa na mateso na magonjwa, utang'ara kama yakuti samawi, na misingi yako Mungu ataimarisha. Kwa hiyo jipe moyo, weka nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Usijivune, usijigambe, kwa sababu anasema na mtu asijivune, na mtu asijisifu kwa sababu ya utajiri, na mtu asijisifu kwa sababu ya lolote analolijua, bali ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Na ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Hakuna principle nyingine ya kuishi duniani, whether mambo yanaenda au mambo hayaendi. Mpe nafasi Mungu, fanya ibada, fanya maombi, fanya yote ambayo Mungu anapendezwa nayo. Na unapokosea usifanye moyo mgumu kufanya toba, kwa sababu utakaa unashindana na watu. Ayubu, huyu Daudi mimi nampenda sana. Daudi alipogundua kwamba amemkosea Mungu, hakuanza kuangalia Jonathan na wenzake wanasema nini. Alichoangalia ni kwamba nimemkosea Mungu. Akaingia katika mfungo, akafanya sala ya toba, akaomba sana ili Mungu amrehemu. Na hata alivyomrehemu wengi waliinuka na kumuuliza, sasa wewe ulifunga na sasa mtoto amekufa, alafu wewe ndo unaingia kufanya kukula chakula na kufurahi, kwa nini? Akasema hivi, mtoto alipokuwa hai naliomba ili Mungu aendelee kumtunza. Sasa mtoto amekufa, kuna haja gani ya kuendelea kufunga na kuomba? Na alifahamu kwamba mimi sina uwezo wa kufanya chochote kumuinua huyu mtoto kama Mungu hajaamua kumuinua huyu mtoto. Kwa hiyo nataka kusema na kumaliza ni kwamba si kazi ya mikono iletayo wokovu, si uwezo wako, si katika uwezo wako, ni katika uwezo wa Mungu. Ukiona kobe amepanda kwenye mti, jue kuna mtu kampandisha. Ndo sana ukiona mafanikio yapo kwenye maisha yako, hata kama ni kidogo, si kwa uwezo wako, kwa sababu wako wenye uwezo kuliko wewe, lakini hawajaweza. Sasa hivi amekufa. Jiulize swali, there are people ambao wana uwezo kifedha, akiugua ana uwezo hata kupelekwa India, lakini ndo watu wanaongoza kwa kufa kwa magonjwa. Then mimi na wewe hata hospitali tu za wilaya hatuna uwezo wa kwenda, hata bima za afya hatuna, lakini Mungu ametupa uhai. Sometimes penda kumshukuru Mungu si kwa matendo makuu unayoyaona, bali ni kwa vile tu alivyokuepusha na mabaya. Kwa mfano, Mungu amekupa shilingi 1000 na umefanikiwa kula. Unaweza ukaona kama Mungu hajafanya chochote kwenye maisha yako, lakini kumbe amekutunzia uzima wako ambao ungegharimu mamilioni ya fedha ili kuutafuta, ambapo sasa wewe usingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kuwa hai hata kama unateteleka na kuna shida kwenye maisha yako, lakini bado unatakiwa kufahamu kwamba kuna mkono wa Mungu. Sijui nitumie falsafa gani hapa kukuelewesha, lakini nachotaka kusema kitendo cha kusema ile Isaya 53, kitendo cha kusema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Manake kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, kwa mateso ya msalaba sisi tumepona. Kumbe ingewezekana kabisa kwamba Mungu asimtoe mwanaye Yesu Kristo, alafu yale mateso ambayo Yesu aliyapata tungeyapata sisi. Kwa hiyo hata kama huoni utajiri, hauoni kazi, hauoni yale mafanikio ambayo wengine wanayo, lakini uko hai, Aisee, msifu Mungu, mtukuze Mungu, mpe Mungu nafasi. Kaa chini, jua kwamba Mungu ndiye muweza wa yote. Nchi na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo vile tunavyoviona utajiri na kila kitu ni mali ya Mungu. Mungu anaweza kukupa hata wewe. Na kingine ambacho nimalizie kwenye mambo ya wakati. Majira na wakati yametuchanganya sana, kwa sababu kukiwa kunanyesha mvua unaweza ukafikiri pengine unaweza ukajaribu kuwaza kwamba pengine hali itakuwa hivi mara zote. Lakini takapowaka jua pia unaweza ukafikiri zama zitakuwa hizi wakati wote. Zama zinabadilika. Sasa ndio maana nikaunganisha kule mwanzoni kwamba usiape kwa mbingu wala kwa nchi, kwa sababu wewe ni mwanadamu na mambo yanabadilika. There are a lot of dynamics happening in this earth. Kwenye huu ulimwengu na kwenye hii dunia kuna mabadiliko mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa hayo mabadiliko, mtendaji ana faida gani? Kwenye ile Mhubiri 3 kisoma ile anasema mtendaji ana faida gani kwenye anaposema kila jambo lina wakati wake. Mtendaji au mimi na wewe ambao tunafanya hizi kazi, tuna faida gani kujua kama kila jambo na wakati wake? Tuna faida kwa sababu tuna uwezo wa kujifunza kuwa na subira, hali tukijua kwamba nyakati hazifanani. Huu wakati waweza kuwa kulia, lakini huku wakati wa kucheka, bila kujali nitalia kwa kiasi, kwa muda gani na kwa kipindi gani. Na kwa kufahamu kama kuna nyakati, basi sasa kwa kufahamu kama kuna nyakati, sisi tulio wacha Mungu tusikate tamaa, lakini pia tusiforce mambo, tusilazimishe. Kama jambo hili halijafanikiwa kwa njia hii, tumuombe Mungu atuonyeshe ni kwa njia gani Mungu anaweza kafanya, kwa sababu si katika hali ambayo tunaipenda. Yaani wakati mwingine huyu Ibrahimu aliforce kwa kusema labda nipate mtoto wangu kupitia kijakazi, na wakakaa na mke wake wakakubaliana, lakini furaha yake haikudumu. Alipata mtoto na bado ikaleta shida, mgogoro mkubwa sana kwenye familia, mpaka Sara anamfukuza Hajiri mjakazi wake kwa sababu yani hakupata amani. Yani unaweza ukasema ngoja nipite njia ya mkato nifanye hivi, let me force in this way. Hapana, Mungu atafanya njia wakati ambao hautarajii. Unaweza ukaomba sana kazi, alafu kaja kupewa kazi bila kuomba, tena bila kutumia vyeti, tena kazi ukaipata yenye elimu kubwa kuliko uwezo wako ambao umesoma. Unaweza ukatafuta sana mke na ukaja kumpata kipindi ambacho umeacha kutafuta. Kwa hiyo niseme unapoishia wewe au akili yangu inapoishia ndo Mungu anapoanzia. So sometimes ni vizuri hata ukasurrender mapema kwamba Mungu nafanya jitihada hizo zote, lakini nakutegemea wewe na nakuamini wewe. Inaweza ikawa salama zaidi kuliko ukijifanya unataka kuonyesha nguvu zako. Mungu awabariki, niwatakie siku njema.